Mambo vipi? Karibu katika madhabahu ya Biblia Times, na namshukuru Mungu kwa neema hii kuweza kukutana na wewe ambaye unanisikiliza muda huu, na nashukuru pia kwa neema zake na baraka zake, lakini hiki ni kibali pia kuweza kuandaa video hii kwa ajili yako. Sana kukumbusha, kama ni mara ya kwanza, subscribe, share kwa wenzio ili tuweze kusambaza neno hili la Mungu. Na hii ni siri kubwa zaidi, especially ya maombi. Hii ni siri kuu ya maombi. Kwa nini watu wengi hawajibiwi? Hii ni siri moja kubwa kubwa sana, na watu wengi wamekuwa wakifikiri pengine maneno ambayo wanayatumia yanaweza yakamshawishi Mungu, na wamesahau moja ya kitu cha muhimu sana ambacho Mwenyezi Mungu anakiangalia ili kuweza kujibu maombi yako. Lakini pia tumesahau kwamba ukiona mtu anatoa pepo haimaanishi kwamba ukitumia maneno yale yale ambayo anayatumia yeye basi utatoa pepo. Haijalishi utatumia kwa jina la Yesu au neno lolote lile, hautaweza kwa sababu ya kigezo kimoja kikubwa. Watu wengi wamekuwa wakifikiri wakiomba katika mapenzi. Unaweza ukaomba katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lakini hiyo ni rehema yake itawale. Lakini kuna kitu kimoja cha msingi sana ambacho tumekuwa tukikisahau. Ukisoma katika ile Waefeso 3:20 inasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwanza, kitu cha kwanza, kumbe lazima ufahamu kwamba akili zako mwenyewe kuna sehemu zinafika ni mwisho, haziwezi zikazidi hapo. Amina. Na maombi yetu haya tunajibiwa, tunafanyiwa mambo haya kutegemeana na nguvu ambayo inatenda kazi ndani yetu. Kwa hiyo mimi na wewe tujiulize, nguvu yako inatosha Mwenyezi Mungu kulitazama ombi lako na kukujibu? Kwa sababu yeye huyafanya mambo hayo kutegemeana na ile nguvu ambayo inafanya kazi ndani yako. Sasa na huyu tunayemzungumzia hapa ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kabla hujaenda kwenye maombi, kumbe unapaswa kuangalia mahusiano. Lazima utengeneze mahusiano yako vizuri na Mwenyezi Mungu. Hasa lazima uwe mtu ambaye umebatizwa, na unavotengeneza yale mahusiano mazuri ndivyo ambavyo Roho Mtakatifu unamchochea ndani yako, na ndivyo ile nguvu inayotenda kazi ndani yako inavyozidi kuwa kubwa, na hata unavyoenda mbele za Mungu kuomba basi anakusikia, kwa sababu wewe tayari nguvu ambayo inatenda kazi ndani yako ni kubwa. Kwa maana ametumia neno kadri ya nguvu. Kumbe nguvu zinatofautiana tofautiana. Hicho ni kitu ambacho bila shaka tunakubaliana kwamba roho, sawa, ujazo wa Roho Mtakatifu unatofautiana. Lazima tukubaliane hapo kutokana na andiko hili takatifu. Amina. Tujitahidi sasa kutengeneza mahusiano kwa namna gani? Kufuata amri za Mungu, tuhakikishe tunafata, lakini pia upendo, tuwapende wengine, tuwe na amani, tuwe na furaha, tusiwe watu ambao tunasababisha machukizo kwa wengine, tusiwe watu ambao mara nyingi tunafanya vitu ili kuwaumiza wengine. Bila shaka tutakuwa tumeelewana katika sehemu hii ya msingi sana sana. Hakikisha umesubscribe, umelike, lakini pia umecomment katika video hii ili watu wengi zaidi waweze kuipata.